Have we serious players.
Wait, what?
If we have,
What did you say? We need to sign serious players. You still want to sign more?
yeah. No, as a striker. Sorry.
Kuna siku yenye ilikuwa Man U peke yake ndo hawajafunganga.
Hajafunga Man U for yeah.
Alafu tukaenda kwao.
Akatoa nishati.
Au ile
Alisson ndo alimpea assist. Alisson alimpea assist.
Alafu tulishinda ligi.
Daniel James, Daniel
Alifunga bao.
Bwana, more to come.
You're welcome to another episode of the KickoffKe.
Yes, sir.
Yes sir.
It's been a long time coming, and today we have something cooking with the one of our guests, a special guest.
Very special.
I'll let him introduce himself, but first I go by the name Bomba the Baller.
Hujasema timu wewe. Hujasema timu, hujasema timu.
Chelsea fan. Chelsea.
Jamaa, episode 1 hatukutulia disasi.
Disasi hapa hadi kesho.
So my name is Saruni. Yeah, Manchester United fan. It was a tough week.
Yo, my name is Eric Njiru. It's my first time here. It's the guest today. I'm a sports journalist and presenter and content creator, Liverpool fan, and obviously looking forward to having some fun on this podcast.
Yes sir. Lawrence, wanajita Ten Hag boy lakini umekuwa na mashida lakini Ten Hag boy.
Oh, Blail, Liverpool fan. Been a Liverpool fan since 2011. Saw my team win virtually everything. And lovely to have another Liverpool fan.
First topic ni the elephant in the room, United crisis. It has come to an end.
Yeah, what's going on? 183.5 million on signings. Yet there's,
Point.
Point.
0.5 million just to be precise. So what's going on? All the recruits, fresh faces, fresh legs, new faces. Still, no, you guys are not cooking. What's happening?
First of all, sijui kama ni okay, it's a crisis because like, so remember I called it vile niliona hiyo lineup. I was like, hii lineup mbona iko hivi bana? Hadi game ikichezwa hakukuwa na right winger. Ten Hag ameanza kuwa kichwa ngumu. Hataki kusikia bana. Okay, Ten Hag anasema ana award players as like if you play good you'll play on the field, but as like your game Pellistri deserve to start, eh? Umesema signings, eh?
Yeah.
Signing gani mpya alicheza hapo apart from Onana na Reguilon? Amra alifunga.
Højlund played.
Alifunga.
Yeah, no.
No, it's ilikuwa
Offside, offside.
Oh, you said offside.
offside bana.
I was like najaribu kuonyesha. Okay.
Hakufunga. The goal was scored by Hannibal Mejbri.
Yeah. I think team ikirudi tutakuwa fiti bana. I was like tukikuwa na Mount, Kasi ashikilie na Amrabat. But all in all, it's a crisis. Ten Hag aanze kusikia bana. Acha kutukula kichwa hapo bana. Ai, ana make wrong calls. Wan Bissaka mbona hakuanza?
Leroy Sane.
Hakuna kitu kama hiyo kurest player ati juu ya ai.
Have you seen Sane played this season?
Hapana bana.
So you guys have lost 4 games to Brighton, back to back to back. I mean, your team was there, like home and away, kila home and away.
Home and away.
Ndo nasema sio kitu kubwa sana. Okay, ni 3 losses back to back, but as like loss ya kwanza ni Arsenal.
Well, but you see this season, like ile game yenye mlicheza on a Monday night, ilikuwa Wolves ama ilikuwa gani?
Wolves.
Wolves.
The signs were coming. Hata kama mlishinda hiyo game, like you could see they were the better team than you guys.
Yeah.
Yeah.
Ile game ingine Nottingham, Awoniyi alifunga sijui like very fast.
Bao mbili.
Hawa jamaa, as in mmekuwa na all those signings, like let's say consistent and comfortable playing. Hapo Champions League nayo lazima tano ifike.
Me.
Allianz 5.
So 6 basi ama 7.
Haiwezi tano.
I feel like Man U walikuwa na a very, very strong start to the game.
Yeah.
So as in mngeendelea na hiyo pace, I think you could have had a chance of taking something out of the game.
Yeah.
But Brighton are a very strong side, especially when they transition into attack. Hata sitaki kuingia into the Mitoma and all the quality.
All the details,
And Estupiñán hakuwa.
These guys, Estupiñán Akua, these guys are Akua.
Lakini Rashford bana, Rashford alikuwa cost. Rashford mwenyewe press.
Bana, he's so hadi hata kupress, haizi pass.
But like,
As like
ile ya Højlund ile ilikuwa so easy.
pia you're like he's so selfish
It's Ronaldo wannabe.
But it's time work.
bana.
Kuna msee niliona like alisema kwa Twitter time ya Mourinho, Van Gaal, Ole, Rashford. Rashford ndo amekuwa the ex kwa hizo regime zote.
Oh, but they
Maybe it's time tuseme yeye ndo the problem, Because all coaches wanakuja kubuild around him na haiwork.
Oh.
Dr.
Everyone.
Rashford
Lakini last season walifeel like alikuwa na season poa
Everyone is the problem.
In last season he did have a good season.
alikuwa na, tukisema ukweli, nikitoa hiyo kofia ya Man U, alikuwa na purple patch.
kwa standard yake. Yeah.
Unaona hapo after World Cup, tukisema ukweli.
Yeah.
But I feel like,
But sasa before hapo alikuwa na 4 goals na after hapo amefunga 9 goals in 26 games. Unaona hai make sense.
but when you guys are struggling, don't you need that one person who can take on and do some magic, some individual brilliant stuff? And I feel like Rashford is that person.
He is.
He is ni ati he is, but hatake hiyo role.
In the Arsenal game, uliona Man U was down, but alikam come.
Ni kama venye Mbappe akiwa PSG, hata akipigwa atafunga tu, hata kwenda aje.
Sasa mtoe then mweke Sancho hiyo wing.
Sancho naona kuna mashida na coach bana.
Chelsea ako individual training.
Itabidi some solve those issue, mpeleke kwa mountain tena ombe.
But then ilikuwa na issue na United, na Ten Hag actually. Don't you think amekuwa na too much of a blame game? If he doesn't win, he's up to this.
Yeah.
Akona an excuse for everything.
Because Sancho is not the
He blame.
I think it's the whole club Man United wako na so many excuses.
first person.
First of all, these guys, you need to move on that.
Statement FC.
You're no longer the biggest club. Like, you're no longer like back then when you used to win every single weekend, every single title. Now, inafaa ianze mentality from the fans, by the way. You need to accept where you are. Alafu I think you guys you're not ready to take time like to build on something. Like mnataka ile instant success. That's why you keep sacking managers, because you guys are used to winning. You're like a rich kid mwenye akienda like 2 days kama na do, like anaanza kulia, you need money, sijui what.
Ana
So for your team, I mean, you need to realize that it's a new era, especially now that we have a team called Man City who win every single season. Like your days, things are not like that. So it's a problem in the whole club. Man United, nini, the manager pia signing players mwenye amework na wao. Juu players wengi wenye amesign alikuwa amework nao somewhere.
Yeah.
ilikuwa niuliza hiyo swali, do you guys think Ten Hag is not a big player manager? Like juu alikosana na Ronaldo, akakosana na De Gea, akakosana na Sancho. Saizi players hawataki kumchezea, unaona? Juu as much as Brighton walitupiga, hatukucheza hiyo game. Like huwezi sema we brought our best game, we just lost the game, unaona?
Yeah.
Ni alienda tactically, ni ali lose it.
Unaona? First 15 minutes amepigwa 3 na Brighton, amepigwa
Sasa amepigwa 3 na Brighton.
3 na Arsenal.
na the last tumeconcede,
No, nasema 3 games na Brighton
No, like 3 now.
like tumeconcede
Yeah.
tangu akuje.
9 goals in the last 4 home games, na De Gea aliconcede 9 goals the whole of last season.
Na bado hatujakuja huko sisi.
Unaona? Salah hajaingia. But na feel like problem ni hiyo kutoka kwa mnaona kama ile Arsenal ile time owners hawakuwa wanaelewana na fans, coach hawaelewani na fans, ile season ya pili ya Arteta.
Ile the rise and rise of AFTV.
Like naona hapo ndo Man U iko, na until club imove in fluidity ndo tutaweza kusonga mbele hadi on the pitch.
Robbie.
I feel like I've seen this cycle before and again and again, like with your club, say Man United, because time ya Mourinho kuna time mlifika hapo mkachoka mkashangaa like who is playing where, mbona tupate results. LVG the same same, David Moyes the same, I mean Ole the same, Ole problem mlikuwa mmemweka juu mlikuwa mna feel sorry for him juu alikuwa legend. I feel like you guys are just going through the same cycle. You've become the new Arsenal now.
So like sahi ndo hiyo time ya to hold on, kama venye Arsenal wali hold on na Arteta. Sahi ndo ku hold on the time we need. It will be bad.
Kuna kitu yenye mlifanya summer yenye mimi nilifeel like mlijiangusha.
It is not yet bad
Why would you allow Harry Kane to go to Bayern Munich when you can get him?
because
Sasa hiyo ni Glazers sasa. Shida pia Glazers.
What do you mean Glazers? Glazers waliwapatia dom kana mkochko Højlund.
Hakutoa 100 million for one specific player.
Hiyo pesa mngesave from last season hamngenunua Antony.
hatukuwa na pesa. Ukumbuke
Sasa hiyo ndio tena Ten Hag.
What do you mean hamkuwa na mi
January hatukufanya transfer biz.
Anthony
wasi understand mbona huwa mna blame Glazers. Tukiongea tu kweli, I don't see a team that has spent more than you guys in the last 3 years, probably apart from Chelsea.
Chelsea, yeah.
Like apart from Glazers, unajua pia Glazers ndo wanachagua nani wanaspend hizo do.
Eh?
Unaona? Like hao ndo wanachagua the CEOs of the company, the everything.
What do you mean ndo wanachagua?
Hao ndo, if they are wise people, kina John, they are not wise people.
Sasa nikuulize, sahi
The sporting directors.
Yeah, ma sporting directors.
mlibuy huo jamaa huo Rasmus Højlund for 8 million something, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna player mwingine mmenunua this season, I'm sure. Like Amrabat mlichukua how much?
Amrabat loan,
10.
Loan.
ilikuwa loan, yeah.
Ni player mgani mwingine umelipa do?
Mount ilikuwa
Mount.
Mount, nice.
60.
Mount in 60. So 80 plus 60 ni kama 140. So kulikuwa na something like a kitty somewhere, si ndio?
Yeah.
So hiyo do amunge plan mapema, like tuseme hii tuko na kama 200 ya kuspend in the summer, tuanze na Harry Kane. You can be like at Glazers wa kusanction you move.
Si ati like ati mnapengwa do, then mnaenda kwa Glazers mnasema ni aje, we need to buy this player and this, can you sanction that or can you give us the money? I think it's like you present your plan for the summer and say we need like 7 6 players na tuko na £200 million. So nyinyi mlilet Harry Kane akaenda at his prime, akaenda Bayern, because Harry Kane mimi namuona ni kama ile time yenye mlichukua RVP ile 2013 ile season, akuja National League juu jamaa league anajua kila kitu, is the captain of England national team, so anakuja anaendelea tu mahali aliachia.
Akakuja akashinda ligi. But hiyo ilikuwa big mistake. Hata sisi kama fans tulimu expect kama
Na alikuwa anakuja Manchester bana.
Yeah.
Manchester.
But hiyo ni Glazers.
You signed
Nikwambie mbona, cause Harry Kane angekuja na 100 Man U, angekuja na 150. Si unajua tu Daniel Levy na asi anasema hiyo stuff ya Harry Kane.
When fan of Man United, I need stop blaming Glazers.
Cause umesema Højlund alikam na tukatoa Mount. At first money ilikuwa available ni 100 and something. Then tukiendelea hapo kwa Højlund, I don't know, sijui kulikuwa na revenues or something, nikasikia ule White Whale amepost sijui something as like there's money available now to be spent.
Wakauza academy.
Ndio kwa maana tukaenda Højlund. Hakuna no specific time ilikuwa as like window imeanza hivi, tuko na 3, tuko na 200M tunaipangia aje Z. Hadi Mount si tulikuwa tumekataa kutoa 65 ama ilikuwa 70.
At any point mli make bid ya Kane ikakuwa rejected?
They didn't make a bid. Hakuna bid
Ten Hag
I think hatuko nataka hiyo back and forth.
walimake. Hakuna bid walifanya.
Walai Spurs hawangeachilia Bayern kuje, hawangeachilia
tulilearn na
Kane alienda how much?
kuje.
Alienda Bayern how much?
110.
110.
Na hiyo ni Bayern. Na je Man U?
100 plus add.
Yeah, Bayern Munich.
Na je Man U?
Man, alafu
Ingekuwa expensive na ingekuwa tu as like Fabrizio anaanza kusema 48 hours window iclosiwe, hatuna Harry Kane. Imagine hii ingekuwa chaos because walai Harry Kane hangekam unless tunatoa tu 150 hivyo tu hivyo hivyo.
Just because it's Man United.
Na mlifikaje hapo kwa kugongwa kila siku? Mnagongwa tu transfers zote.
Huko ndani hatunanga watu wanatumia brain.
Gakpo.
ni Pogba.
Ona, sikia Gakpo, ilikuwa tumwage pesa ya Gakpo akaenda.
Aliwa reject.
Haku to
Angekuwa
No, there's a better project at Anfield than Old
reject, haku to reject.
Yeah,
Trafford.
Nah, there's no project.
exactly. You can see what's
Is that yeah? Facts.
What do you mean there's no project?
Gakpo angekuja hapo.
We have structures running here, mna structures.
Yeah, we have structures.
But always sema alitu reject, hakutukataa.
I could reject.
Hadi hatukufika kwa bidding bana.
Ni ati Liverpool was the other big team apart from Manchester United.
Si alikuja January. Van Dijk akamdanganya hapo akiwa international hapo.
Homie.
Come home.
Mwambie kama hivi manze.
Come for the hugs.
Bana.
Si mngetuma Don van de Beek akaongea naye.
Sasa endangi international tutatuwa nani?
Atafly Netherlands like an hour.
Now, do you think Man United mko hivyo sai, you are so controversial sai because of what Ten Hag ali set last season? Because from where you're coming from without Ten Hag, mlikuwa a bit lower than with Ten Hag right now.
Way low.
So hizo is he mko na issue naye because of the standards that he already set at United?
Aliset so high standards. Huwezi kuja hivyo season 1 bana, tuko pabaya alafu unatupea furaha daily bana.
Afu afukuza Roro.
Aliwapea Jofra.
Bro, tulikuwa, unakumbuka tulikuwa tumetoka wapi? Rangnick bro.
I mean, so in the same way,
Rangnick. Unakumbuka tunachapwa na Watford 4, De Gea anatoka na 7 points na tumechapa 4.
Kwa time tulienda kama 10 games unbeaten. It was
this is another Ole stuff waiting to happen. I feel like Ole si
No, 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 no.
no.
alikuja hivyo.
We will back Ten Hag.
He was winning back-to-back games in the Champions League, is performing, and then he ended up nowhere with it.
You see, ndo maana mimi nawaambia hii team
Sasa Ten Hag ndo avoid hiyo, ache kuwa kichwa ngumu. Hii game ya jana wale angeka right winger, hata kama tungechapa okay right winger akiwa.
hii
So you want another Rangnick?
I want Ten Hag to listen bana.
hawa jamaa walifuta Rangnick ndo aliwaambia ukweli. Na sasa hivi kitu aliwaambia ndo mna try kudo sasa hivi.
Rangnick alikuwa amescout kina Alvarez, kina
Alvarez, Diaz.
Aliscout Alvarez wa Man City.
Diaz,
Alafu kaenda aje?
akascout Diaz.
Tukakataa kutoa.
Aliscout hadi Nunes, akascout Vlahovic, akakataa kutoa.
Wacha ujinga.
Venye alikuja tu hivyo hiyo January,
Fuck.
Hiyo January, alisema hao wote.
aliscout kama 7 players. Wote ni wakali sasa hivi.
Je, tuko na striker.
Shit, sasa hivi mngekuwa make it bana.
Bana. Si tuko tunadi Caicedo 5 million. Akitoka huko sijui wapi.
Hadi Caicedo.
Yeah, niliona hiyo tweet.
Sasa hivyo that's how bad. Kwani Jude hakuwa kuja Man U?
Hadi Tchouameni, at some point hadi
Jude Bellingham.
Hadi Haaland alikuwa kuja Man U ile time akienda Borussia.
Tchouameni.
Nakumbuka, alafu mkasema sijui needs to grow.
Sikia sasa.
There's always that thing,
Sasa kwa
Hiyo time ilikuwa Ed Woodward.
as in always kuna kwanga na
hiyo ni bad running of the club. Unaona,
Yeah, that's true.
Hiyo ni as like kuna tumesha identify
poor running of the club.
But that one, me, I cannot blame Glazers though.
tunataka huyu.
I'll blame the guys who are running the day-to-day running of the club.
The club itself.
The CEOs.
But Glazers, unajua Glazers hawajaitoa a single penny
Boss, nikuulize aje wewe. Kila season mna making signings ya more than 8 million.
kwa sisi tunatoka kwetu.
Sancho, Antony, Mount, Højlund, Unasema aje Glazers
Onana.
Lakini ndio.
Onana,
wa support Onana?
When it matters our to support.
Jonny Evans, Reguilon.
Tuangalie timu kama Arsenal. Arsenal sasa ndio wamenunua msee na sijui 1 1 1 something Declan Rice. Angalia kama Liverpool tununua Darwin Núñez. Before that ilikuwa Van Dijk ile 20 2017-18 season.
Yeah, smart signing.
Alisson.
Alisson, hiyo hao walikuja back to back.
Yeah.
Sasa nyinyi mko na hiyo pressure every single transfer window you can. Alafu nyinyi you're a big club, you can get anyone you want anytime you want, even the managers you can get. Lakini sasa wanafanya business. Ah, yes.
Hiyo ndo makosa.
I feel like you need a good sporting director and mwenye ata identify just two good signings. Vile alisema tu, like the Van Persie and the Kagawa, vile mlifanya last hiyo season yenye mlishinda.
Lakini Blail us, they've always have good signings in terms of unaona hata players wamekuwa nao.
Mshinda.
I believe those players when they were wakiwa under coaches kama De Zerbi, Eddie Howe, these are players wanaweza perform.
Yeah, quality.
Put Mason Mount in a De Zerbi team, ata perform. I don't know why inakujaga it's crisis wakikuja United.
I think the three players wenye naweza sema what they signed in big monies, but they were not ripe. They were not ready for Man United. So these players are Sancho, Antony, Højlund, and Maguire.
Højlund.
And those are big time players. Those are big time money that they paid.
Okay.
You see, if you paid, let's say, 40 for Maguire or 35 for Maguire, it will be okay. If you paid 35 for Sancho, it will be okay if it works or not. The same thing with Antony. But now you guys have paid 100 million. Antony alikuwa na like 2-3 good seasons. It's like vile mimi tunasema sasa Darwin Núñez alikuwa na one good season at Benfica, but it's not worth 80 million.
Benfica.
It's the market. But sasa you guys nyinyi ndo mnaharibingi market, Man United.
Núñez si 100 M.
He is.
Wamesema 80.
Wamesema is not worth it.
As in hizo hiyo 100 will come in with the add-ons
So many
Juu
and
add-ons.
aliwafunga bao.
Yeah. So I think scouting yenu kama mara nyingi alikuwa mmescoutia Alvarez,
No, he put in a 100 million performance.
Bana.
sikuwa najua yenyewe hiyo nayo hiyo nyinyi mliwaste.
Diaz sijui nani.
Diaz.
Fabrizio alikuwa amesema hao wote bana.
Diaz mgani?
Wenyu.
Luis Diaz.
Si ndio?
Wacha ujinga. Angekuwa na kile tafu sasa hiyo Trafford. Yenyewe mlimiss out.
No, like nasemanga like Rashford anahitaji hiyo competition.
Hadi aende Tottenham.
Rashford sana competition.
Mse mkali, yani si kama Garnacho, si mse mwenye ako kwa bench, yani I deserve to start in this team.
Nataka mtu kama Grealish akuje kumsumbua.
So hivyo sasa kama sasa venye Doku ameenda Man City.
Ai, Grealish. Doku, tunataka Doku.
Unataka kusema mwezi chukua Grealish?
Ah, siwezi mtaka mimi.
Wewe ndo maana timu yenu yenyewe hamna standards.
Si nataka left winger.
Unakataa mtu kama Grealish.
Mimi nataka left winger mimi.
Grealish ana playing your wing ya Rashford pia. Yeah.
But don't you think Eric Grealish is a Pep Guardiola player as in terms of how he plays? Squeezing on, he's more of a Pep Guardiola player because he plays how Pep wants him to play.
Yeah, but you see, it's made him to do that because there's a season he struggled so much. The first season hakuwa anaweza kuplay hivyo.
Hadi yako anacheza kwa bench.
Yeah. It's up to this club now, Man United, now to make players into their systems.
Okay.
Juu sasa wameelewa wanatengeneza team around Rashford vile huyu jamaa amesema.
Because ukiangalia Grealish is more of a carrier of a ball compared na, because say Rashford ndo anacheza huko for Man United, the other side. I don't think United fans ni watu wanaweza taka mtu ana hold ball hiyo same style.
Rashford pia, well, but you see kama Rashford sasa kila time anataka kukick, kushoot, kushoot kila time.
Bana haizi pass ai.
Out yeye anafunganga like 1 in 60 shots.
Yeah.
Mi but like naona shida ya Ten Hag pia. Alirisk sana akikuja Man U. Hakujua culture ya Man U. Hakujua anakuja kufanya nini. It was just a, unaona ile opportunity mzuri imetokea na naweza fanya hiyo kazi. Acha tu niende.
But that's what Arteta did.
Unaona? But Arteta was born in Arsenal, unaona?
That he knew the culture though. Yeah.
He was an Arsenal.
He's played for that club, he's played in the Premier League.
Ten Hag has never done anything in English football.
Alikuwa na work for Pep.
Unaona?
Hako anajua kuna mashida.
Alafu yeye ametoka kucheza Ajax, ni club yenye wanacheza fluid football, wako na culture, wako na they have something going on at least, unaona?
Kuna Johan Cruyff culture.
Manchester ilikuwa one person ana rule that culture for a long time. Na after atoke akuja kuwa na culture. So ukitry kuimplement vitu zingine saizi ita take time.
Yeah.
Unaona?
Alafu anafaa ajue ako na shitty players. Asidhani hapa ati watu wata hold ball for ati mtu atapass kila saa hivi.
Casemiro amekuwa 32 years, he's not the same. Unaona?
I think players wanacheza Man United side, they're playing for their dream club, but they're not eligible to play for that club.
Ati tuta
Them, they're happy because this is my dream, but the club is too big for them.
na yeah. But signings wakirudi tutakuwa fiti.
Signings wagani wanarudi sasa?
Amrabat hajacheza.
Among
Tuna sign kila mtu mwenye ako na injury.
Mount. Buda Mount bana, hizo game kwanza, ile game ya kwanza bana. It's not like Mount ati mtu ati kama Haaland anakuja sijui kucheza aje ama KDB bana. There won't be that big difference.
but he was supposed to be that difference. Unaona?
But for me personally, I think Chelsea, we would have bared with Mount for a little.
But
Kidogo tu. I think would have been because hiyo role yenye Gallagher, ukiangalia Chelsea, Gallagher is the one supposed to open play kwa hiyo role yenye yako sai. If we had a Mason Mount there and we paired with him, just maybe hata for hii season peke yake, I think ingekuwa na difference because Gallagher is not up to the standards zenye we want a central midfielder kufanya.
Gallagher mwenye ali captain team juzi, maana ali captain Chelsea.
Yeah.
Ile
Hiyo ni timu nyingine yenye haina standards.
But they're talking about Chelsea, on to the next topic, the Chelsea 1 billion, 1 billion
talking about Chelsea. Crisis.
1 billion captain on Sterling.
depressing football.
Gallagher ndo Sterling ndo like
No, as in Sterling though your best player.
Hadi hiyo bench ya jana nilikuwa najua tu Chilwell.
Yeah, Sterling.
Ama sijui nani mwingine.
You know, let me tell you,
Na Maatsen, yeah.
Wana cartoon ka FIFA.
Chelsea are so bad that the last two games in bet 1 or X na zote zimeingia. Game Nottingham kwanza, Nottingham lipea Nottingham direct. Hata sikuthink twice
Walai.
walai.
wallahi.
Yeah.
Jana kwanza nilicheza, nilipatia jana walikuwa wanacheza na nani? Sunday walikuwa wanacheza na Bournemouth, nilipatia 1 or X.
Bournemouth.
Hey.
Hata sikufikiria twice.
Bournemouth uliwapea.
Bournemouth walidraw, so 1 or X iliingia.
Walidraw wana X ikaingia.
Hey.
Na unajua hata Chelsea hajafika ile October sasa ile
Oh, ile kuna fixtures hatari.
Zile fixtures zile
run.
But for me, nasemaga shambles ilianza. First of all, ilianza another takeover. The second thing, when Poch came, we were no, we're not.
So you blame Putin. Yeah, ideally it goes back to Putin.
technically.
Okay, it goes, but yeah, technically it goes. But when looking up to Pochettino, when he came, pre-season we played brilliantly with 4-2.
You blame in the war.
Vile nilisema the last episode with 4-2-3-1. When Nkunku got an injury, when Nkunku
You won the summer series.
First one ever in history.
vile Nkunku alipata the injury, then we came back to the back three. Chilwell kwa pocket na niko the other pocket.
Hadi ya kucheza jana.
So hapo ndio shambles zilianza kucheza, back to basics.
Back to basics.
So I don't know why all those games tumeshinda game moja peke yake, that Luton.
Luton kila mtu atawapiga. Walipigwa hata sijui na nani, Fulham.
But like sidhani Chelsea wanacheza game mbaya, like on the pitch hawachezi vibaya.
Na mnashinda siku yenye hakuna stima bana. Hey, wako so boring bana.
Lakini cheki. Hao players ni wengi sana.
Mimi game jana niliachia dakika ya 70 as like literally.
Wako boring juu Jackson na finish. Jackson angekuwa na finish.
Kuna miss alikuwa nayo.
Haezi finish.
Sasa miss big chances mbili.
Hey, manze post iko hapa ana shoot huko bana.
Lakini cheki players, hao players ni wengi sana, the new like hiyo bench ni walicheza nayo on Sunday, ukiangalia wasi kuna watu wengine hatujaiona, hujaijua.
Hadi hujawasikia.
Basi
Na bado kuna players wengi sana wako bench.
na injury.
Na wako na 12 players injured.
So Chelsea for me, until like you see kila mtu ako fit, alafu wajue their starting 11, like unajua hawa wase
11.
Yeah.
ndo our best. Caicedo ako ndani, let's say Leves then kama anaanza na
Lavia alienda wapi?
Lavia aanze.
Ako injury, love injury.
vile kama kaumia.
Juu itakuwa Nkunku, Caicedo.
Nkunku pia arudi
Lakini hadi Caicedo hajakuwa na good game tangu aingie.
na akaumia.
Timu iko chini baba.
Timu iko chini yote.
Lakini Caicedo manze
But ukiangalia how we are playing sahi, ukiangalia the way he said, huku nyuma kina Malo Gusto wanacheza vizuri sana, Thiago Silva at the back, hiyo midfield iko sawa. But when it comes to hapo up front, Sterling is playing good juu ya maybe support ya Malo Gusto hapa.
Final third.
But for Nicolas Jackson hapo ndio shambles zinaanza, na Gallagher is not opening up the play venye tunataka.
Hiyo timu yenu, hiyo timu ya Chelsea,
But Nkunku can play that role.
When Nkunku is back, basi tutaweza restructure for
Yeah.
hiyo Chelsea kitu wanafaa wafanye like next season, hii story ya kununua 10 11 players, hiyo wanafaa wa stop.
Nicolas Jackson.
Una release like 10 players, una sign 10 players. Kwani wewe ni Talanta FC ya KPL ama timu za KPL?
Nimeona.
Huwezi jua kama sasa nilisikia coach ajui Malang Sarr nani.
Hata ajui ako wapi.
Hata ajui ako wapi.
Ni player wake.
Yaani wacha tuone vile Pochettino atakuwa nayo na hiyo nini na hiyo next season, but me I'm very sure to before I make this season tena.
hawezi toboa top 4.
Nimeona Toda anataka kubuy Sporting. Watakuwa tu wana exchange watu hivyo players.
Imagine. Nini?
Lakini kama jana mbona Chilwell hakucheza?
He's coming back from the injury, ama?
Hasut kwa system, hasut kwa system.
Alikuwa injured.
No, I'm asking, he's coming back from the injury, ama?
He played. Yeah, he's back.
He's back.
So he's coming slowly back. He's slowly coming back.
Yeah, alikuwa aliingia na he made a good difference, and I prefer him playing as a left back, not him playing as a left wing role ya nani the other side. I want him to play more over left back, and we should play as a back four. So Chilwell akuja hapo, then Colwill aingia kwa hiyo back to Thiago na nani.
So kila mtu akuwa fit, your first 11 akaaje?
First 11 starting from the back, tuanze na Chilwell, Thiago Silva, Disasi, I mean Reece James anaenda injury sana, so
Yeah.
Si umesema wakiwa fit.
I'd prefer wakiwa fit.
Buda, yani
Akiwa kila mtu akiwa fit.
Reece James has never been fit.
Na nilikuambia ukakataa kusikia.
captain. Buda, captain anakuanga available 3 games.
Hadi vice captain ako injured. Si ni Chilwell?
So that's why, and I don't think Malo Gusto is so bad him ku replace. He's not ako sawa. He can replace Reece James from game ya jana, from how he played. Malo Gusto is good. Then in the midfield you can have Lavia, Caicedo and Gallagher.
Kwani
Yaani mlisign Caicedo na Lavia.
Then Enzo.
Enzo.
Then we have Enzo on the uko juu.
Eh?
Huh?
Enzo Nicolas Jackson.
Ah.
Enzo.
But usiweke Lavia just because you paid money for him.
Wewe weka
Lavia, I think Lavia doesn't sound. I think it's Caicedo, Enzo na mtu mwingine.
Na Nkunku.
No, Nkunku namplay kama mid.
Nkunku. Kila mtu akiwa fit.
Kila mtu kwa fit.
Anacheza number 10.
The number 10. So Caicedo na Enzo, alafu Nkunku, alafu the front three.
Caicedo, the front, mimi Nicolas Sterling, yeah.
Sterling.
Jackson.
Palmer.
Palmer is not a starter.
Hey, you guys have Palmer.
Siwezi weka Palmer as a starter in my team.
He came to play games.
Ujaweka these guys with funny names.
But jana alicheza
Nani huyo?
Kuna Chukwuemeka, sijui kuna
vizuri
Chukwuemeka, thank God ako injury sasa.
something.
Ugochukwu.
Mbona mko na players wengi? Wallahi ukiangalia Chelsea kwa TV unashangaa, huyu ni nani huyu?
sana.
Sijaona huyu jamaa. Kwanza ile game yetu na nyinyi game ya kwanza ya season. Kuna majamaa mlikuwa mnaweka nashangaa. Ai!
Disasi.
But Eric, this is one of the games tumecheza vizuri against Liverpool.
Sijaona huyu ni nani? Hiyo game ulijigas. Uliona Twitter na Instagram, my players we're back, more to come. Reece James kwanza hapo, nikajua nyinyi.
But kwanza Disasi alifunga bao.
Bwana, more to come.
Umse wakumbuka alikuwa alia Disasi after alikuwa amejiita Disasi.
Wala hadi alikuwa anajiita Disasi episode ikianza.
But Disasi anacheza.
Sasa jamaa anakimbia hivi.
Thiago Silva naye hapo nyuma bado.
Thiago bado.
Hadi Fofana mbona asicheze?
Fofana ni injury, injury before.
Fofana kwa injury.
Umeambia uko name players wakiwa fit. Mbona Fofana asicheze?
Wakiwa fit.
Mko na Fofana anaitwa striker.
Hadi uko na
Yeah.
By the way, of two Fofanas.
Fofana striker.
Yeah, the striker and the defender.
Oh, by the way, so Fofana kuwa back next season though.
Huh?
Huu ni wa next season, acheze hii season tena.
Yeah, chezi season. Alianza alipigwa banta vibaya venye season ilianza, he went on injury straight.
Buda, mumenunua player 45 million from Man City na mmweki kwa team. So umesema kila mtu kwa fit, Cole Palmer hatakuwa.
Palmer.
Palmer anafaa aanze.
I don't think at
Nani
I like Cole Palmer walai.
But like 45 million
yeah.
Palmer anafaa.
kwa
Hadi jana vile aliingia alikuwa anacheza vizuri at least.
Me,
Ni kama 10 million.
but then again, me Palmer, I think ni one of those players I always tell you, he's a Pep player. God, I don't think ata fit in kwa Poch vizuri.
He's not a Pep player. I don't think he's a Pep player.
He's a Guardiola player.
Eh?
Angekuwa Pep player, Pep hangemrelease. Juu like Pep anapenda kunurture this small talent. Juu anaambiwangwa he does not nurture talents.
Because why I'm saying
He does not.
Unaona?
He always buy.
Unaona
But see, hiyo ni kitu tumekuwa tukisema
Alinacha Foden.
Alina
aleta Foden, unaona?
okay, hii conversation ya Foden hii.
pekee, like will
Foden anafaa kuwa akikalisha watu wengi sana kwa hiyo team. Watu wakiwa fit, Foden ako bench.
Lakini like position yake ni gani?
Watu gani?
Grealish anamkalisha. Bernardo huko anamkalisha.
Shida
Mahrez ameenda bado hawezi pata spot.
ya Foden ni
But Foden anaweza play three positions though.
Ndio Saskia.
which is his favorite position?
Anaweza play through the middle, anaweza play like you from the left side.
Sasa kama ako na hiyo talent yote mbona asianze?
Anaweza play 9 pia.
When nasema when everyone is fit.
Well, uzuri wa City ni ati hao jamaa hata kila mtu kwa fit unaweza pata ule msimu na prefer hata aanze hiyo siku.
that's Pep for you.
Pep using.
Unaonanga vile walifanya na Laporte. Laporte alicheza one season wakamweka bench kabisa.
Ameweka bench. Sasa amemuuza hata
Sasa hii last season wameleta Akanji na Ake.
Aka
Ake amecheza like sijui how many games.
na
Guardiola.
sasa hivi Gvardiol.
Mimi naweza penda kwa situation kama ya Man City yenye mko na so many good options.
Options.
Wako na do.
Nyinyi hamna Chelsea, hamna hizo good options. Nyinyi majina mko nazo.
Basically, we are trying to buy options. Tunajaribu kubuy hizo options.
Mbona mwezi fanya kama City?
Na that's why nasema for Palmer is a Pep player ni situation kama Pep atakwambia I need you for this game, I need you to carry the ball. I wish sure the role alikuwa anapatiwa na Guardiola, can he execute it under Pochettino? Hatuko sure if he can. That's why I'm not so sure anaweza fit in kwa system ya Poch.
Sasa unasema ilikuwa
But hii side nani anacheza nani mkali kucheza hii side?
The right wing.
Side gani?
Right wing.
Sterling anacheza hapo.
Sterling mimi anafaa acheze huko.
Hapa left.
Mimi naona Sterling acheze huko.
Sana anachezanga side ya left, alafu waweke Jackson, alafu side nyingine sasa si Nico Jackson sasa ndo
Jackson. Sijakata but hey, huyo jamaa.
Huyo jamaa ako chini.
Hey.
huyu jamaa tunampatia how many games?
Zimeisha.
Hapana.
Ni uzuri wake ana 007.
Tunampatia 7
Ako na kawana, alipata kawana.
Yeye alipata
But ilikuwa one ya
wale.
Luton.
Luton.
Well, isha count, isha count.
Hadi Haaland hata
Luton iko Premier League, bro.
Zee, like Luton ndo mali kila mtu tuenda kuchukua point.
Yeah, basically, yeah.
Unaona?
Hapo tunajua lazima Salah hat-trick.
Hapo tushahesabu tatu tatu kila mtu.
Haaland hapo ndo tuna hiyo ni double game. Kwanza anafaa mweke double game ndo tupate triple.
But shida niko na, but
Wake Haaland.
Wake Luton na Sheffield.
we need to sign serious. If we have we serious players, if we have,
Wait, what? What did you say? We need to sign serious players. You still want to sign more?
yeah. No, as a striker, sorry, striker in terms of the striking, because
What do you mean striking? Buda mko na players wengi hapo mbele.
Wale walishinda Luton walikuwa wanasema Enzo ndio
Nkunku.
Walikataa Vlahovic.
the new Lampard, Jackson ndio the new Drogba. Hey!
hapana.
Mko na Jackson, mko na Nkunku, mko na Fofana.
Acheni nasema hivyo because ukiangalia standards the Premier League strikers are setting. Watu kama Nicola Haaland, look at what Haaland is doing.
Haaland ni robot.
Look at what Nunes this season is doing. Alafu Nicolas Jackson is open chances. We need that.
Na sasa nikuulize, hii summer imepita, mlikuwa na pesa ya kutosha, mlikuwa mnajua kuna better strikers in the world. Lakini you went to Villarreal and got someone who scored 8 goals in the last so many games.
Hadi mngechukua Vlahovic.
They refused a swap deal for Lukaku and Vlahovic.
Oh, Vlahovic ni ya steal bana.
Swap deal. Hiyo ilikuwa still.
Lukaku is still a player.
No.
Lukaku.
Still their player.
Dude, about second Roma.
Ako loan, lakini ni
Against
Roma, no, loan on
player
Akolo, is still a player.
Roma, yeah. On loan on Roma.
Umeshindwa pia kuuza huyo.
Alifunga bao jana na bao
Benefit of doubt.
Jana walifunga 7 Roma.
7.
Yeah.
Oh yeah.
Mourinho ball. Anyways.
It's an interesting one.
So Liverpool title contenders and quadruple winners.
Yes, sir.
Tunaingia kwa the team that has been on form for 16 matches back to back.
Basically hata imekuwa in brackets Eric Njiru's
Yeah.
16 matches.
take on Pep and Klopp.
Unbeaten in 16 matches.
Yeah, 16 matches from last season.
Well, guys, you know it's starting to feel like 2020 again.
Yes, sir.
Oh, the time you won the league.
Those days are the best days of our lives. I mean, hizo games tumeplay hata nyinyi mnajua. Game ya Aston Villa, tulicheza nani Sato?
Liverpool.
Wolves away.
Wolves.
Wolves, yeah, Wolves.
Last season these games we draw points.
Mm.
Tuongee tu kweli, these games we draw points last season. Aston Villa, they come to Anfield and they win that game last season.
Nachukua points.
So there's that improvement and we still here to get like hii game kama ya juzi tulikuwa na like four players wenye walikuwa out, like first team players.
Yeah.
Trent hayuko, si ndio?
Virgil,
Yeah.
Virgil hayuko, Konate hakustart game.
Mm.
Thiago bado ako
Thiago,
Ako injured, yeah.
injured.
Injury, yeah.
So we still Bajcetic alikuwa bench, alicheza for Spain I think in the international break.
Bajcetic.
Mm.
So I think this season, and it's too early to say it, but I think we're truly back and it's a special
Yeah.
Like, may I believe sasa according to saizi, you are the only guys mnaniconvince mnaweza kimbiza Man City.
year. Man City. Unajua by the way naambia kitu kingine ile ni poa. Ukiangalia zile seasons and tuli lose the leagues twice, 2020, 2019 and 2022, and the reason why we lost the league was because of the numbers and games that we played. Both seasons tulikuwa kwa Champions League until the end.
Exactly.
Finals.
Tulikuwa kwa Premier League until the final day of the league.
Mm.
Unlike Man City, City like tumesema hapa saa hii Foden ataplay leo, kesho waweke Sterling, vile waweke Sterling, Gabriel Jesus, kesho ingine waweke Leroy Sane ama mtu mwingine.
Depth.
Sisi ilikuwa Wednesday Mane, Salah, Firmino, Sunday Mane, Salah, Firmino,
Mm.
Henderson, Fabinho,
Henderson, Fabinho, Wijnaldum, Trent, Matip, nani Van Dijk
the same 11.
Van Dijk, Robertson.
na Robo, alafu na Alisson. Same 11 tunakompete nao Champions League. Pia sisi tulikuwa na Champions League hard. Kuna season tulikuwa na Napoli PSG group. Alafu sijui round of 16 tulikuwa na Bayern Munich, sijui Villarreal, alafu Barcelona, alafu Tottenham in the final.
Mbaya.
So this Roma, there's no chance to
Roma.
Tottenham City.
no final. Ikishafika final we have to play our best team.
Ukishafika final, you had a difficult run.
Sawa.
So all those times from August to May, we played our best team in every game of the Champions League and of the Premier League. But now this year now, tume drop Europa League.
Mm.
I don't skia the reason why Europa League by then tusaidia sasa. We don't expect Salah to play on Thursday now in September.
Okay.
I don't expect Trent, Van Dijk. Van Dijk may start this week because he didn't play the last three games. I don't expect our first team to start the games before at least April.
Yeah.
So our guys will now focus on the Prem. So nyinyi watu wa Arsenal wakiweka ile fake MSN, Martinelli, Saka na Nketiah wakiweka hao Thursday, Wednesday Champions League, alafu waweke Sunday.
Yeah.
Sisi Salah is basking in the sun on Thursday. Alafu Sunday ako ready kucheza na Manchester hapo Anfield. So hii season tutakuwa na wase fresh na tutakuwa ready for Prem games.
So basically say unasema you've built the depth mlikuwa mnataka
Exactly.
No, even the
compared to other teams.
No.
depth, I think it's a better chance for us, for players. Hakuna ile fatigue kama hizo miaka zingine. And that's how we lost the leagues to Man City. Tunapata hawa na rest. Sisi like you play the same team, so Wednesday na Sunday it's hard.
I feel like intensity ya Champions League si the same na ya Europa.
Na Europa League, hata exactly.
Definitely.
Yeah.
Kina Doak ndio watakuwa wanacheza hizo games. Na pia
But
Harvey Elliott.
Harvey Elliott bado wako quality.
you guys should win that trophy though. Hata kama mtachezesha team B.
Well, for now, I think the only thing we can say,
Ama Sevilla watadrop wachukue
if we reach the semis, we can win it. Lakini sema unajua, like he said, game za kwanza wataka Kelleher, weke Harvey Elliott, weke Nunes, weke sijui nani midfield, Curtis Jones waanze.
Nunes ni team B.
Nunes ni is not really like into team one yet.
team C.
Bado tunajua who are they, like hakuna mtu tumejua consistent hapo. So but unacheki kama hizo mwaka zingine tulikuwa unajua ni Firmino Wednesday, Sunday bado ni Firmino.
Na Mane, Salah.
Exactly. Hasa walikuwa wanachoka, lakini saa hii tuko fresh. Saa hii season mimi na feel something good is happening.
Na mid una rank Gravenberch.
Oh yeah, but that's another good signing. He's a box to box good midfielder, but I think tutamweka pia 6.
Yeah. Box to box.
Unajua we are yet to see Mac Allister playing by the position yake. Mkae mkijua hivyo by the.
But jana alikuwa na bad game juzi.
Because
But
Yeah, because it's still yeah.
he was on oxygen, bro, in that Argentina game, playing with difficult conditions. Alikuwa hapo
excuses.
Achezi sikia, achezi nini?
ni ukweli.
Achezi position yake bado.
Bado anacheza DM, CDM.
Na Endo alifunga.
Kwa hivyo Mac Allister ni mtu tunafaa tumhesabie 007.
Endo alikuwa bench.
No.
Ah, sasa aje?
Si unasema acheze position yake huko nyuma na acheze huko mbele.
Si anacheza nyuma. Sasa utamhesabia
Si
Huwa tukaunti
007.
akicheza huko.
midfielders, but hizo ni za forwards.
Kwani Mount nani?
Bana, anacheza deep.
Mount is a
Na Havertz.
No, Havertz is a forward.
Mount ni Havertz ni forward, wanatudanganya.
Havertz was kwanzanga force 9 bana.
Lakini hii season amecheza mid. Hii season amecheza mid.
But ni forward. Arteta anatudanganya.
Ni forward.
Nah, but none of those two play six. You see, McAllister is playing six. So Gravenberch, by the way, will be a good signing. So, but let's wait and see. For me, this season, I'm very optimistic. I think, like I've told you, it's giving 2019 vibes.
How many trophies?
So mna sema tunataka on the record.
Mnatoka na trophies ngapi?
This season, unajua, first of all, our target is the Prem.
So tuhesabu Premier, ehe.
The Prem, but the others now depend. Well, I think the FA Cups and the Carabao Cup, we have a chance. Europa League, we have a big chance.
Carabao tuko na defending champions.
Hizo ni nini hizo?
Nani?
Si sisi.
Buda, Carabao Cup mlicheza timu haina keeper last time. Nafikiri itakuwa the same.
Nimekuwa nawaambia hivyo the whole time.
Aze, lakini like
Sema si pia nyinyi Liverpool tote. I think
Tote
Ati anataka kusema finali.
finale.
tulipiga Chelsea sisi Carabao Cup.
Oh,
Nasema finali.
tulipiga Barcelona, bro, comeback.
Alafu hiyo Tote ilikuwa imepiga Man City.
Ilikuwa imepiga Man City, ilikuwa imepiga haya.
Sijakataa, but hiyo game, hiyo final was so boring.
Hiyo run it's the run, bro.
Nyinyi mbona hamkufika we make it interesting?
Mbona nyinyi mkufika Carabao mu make it interesting mkisema mbona mkushinda hii ya juzi?
Tulikuwa the other season na tukaiwin. Hii ya juzi tulitolewa na season. Hii season ya mwezi shinda tena wallahi. Ai.
Hii season
Tuta pick up, usija tuta pick up.
But do you think United will make it for the top four?
Top 4.
Top four.
that's a must. Hiyo mtu hesabu.
What do you mean it's a must? It's not a must.
It's a must.
By the way, sasa mshatoka kwa title race.
Timu yenye inatoka.
Ati sasa hivi washatoka.
Siusikie.
Leo ndio mshatoka title race.
Hiyo hatuko kwa title hata.
September.
Eh?
Ah, yeah. Amko kwa title, mnataka kusema mko
We are not competing for the title.
You cannot compete.
contenders.
We cannot compete for the title. We don't have the kahuna.
So mimi naangalia unche kama City wako hapo ndani. Hapo City wako no, wako hapo kwa contention, hapo hawezi kosa.
City wako nayo kwa mfuko.
Sasa sisi tumerudi na Arsenal wako ndani. Sasa hiyo fourth position sasa.
Arsenal hawezi.
Ndo yetu.
Yeye unaona vile Ange Postecoglou anacheza hapo Spurs hii.
Hawa sio watachukua.
Hiyo ni uliona game yao ya 2-1 comeback.
Maddison ameingia.
It was hasa wanapigika.
Hiyo, yeah, nilikuwa
Wanapigika.
I do have a question.
nimebet.
Now that tumemention Ange, Tote imekuwa na brilliant coaches all along. Do you think Ange, a coach any of just from Celtic, ata make a difference kwa hiyo team?
Huko sio Jordan Paul vile umesema huja mmoja ako nominated for nini, for coach of the year. I mean, it's rare for you to see a coach like that nominated.
Ballon d'Or.
At least anajua vile ana play.
Okay.
Na ame get the best of nani, of Maddison. I mean, that so far one of the sign of the season. Okay, after Szoboszlai.
Yeah. Oh.
That man is the signing of the season.
Prem peke yake. Prem ama
He came into that midfield and is running things.
In the world ama
In the Prem.
kuna Jude
kuna Jude.
In the world ni Jude, akina the likes of Jude in the prime, in the
Oh no, in the Prem, in the Prem.
in the Prem.
prime.
The Prem for now. So,
Si kuna pia Diaby.
well, he's top 5.
But like arguably mi naona this is the first team, Tottenham team, playing for the manager. Like hawa se wanapenda Ange, unaona, like wanamkufia.
I think losing Kane pia ni kama imewasaidia.
Imetoa hiyo pressure fulani kwa the one star player, you must make him shine.
Yeah, and you must play through him.
Unaona?
Like say they have expressed anyone can get the chances, anyone can do it. I think inawasaidia sana and I think they waendelea hata tuone hii game ya Sunday wanacheza na Arsenal.
Arsenal, na iko
Game iko wapi?
Emirates.
Emirates na wote wako unbeaten.
Shit.
Wote wako unbeaten. It's an interesting game.
Arsenal watashinda lakini.
Shit, mimi nataka Tottenham washinde bana. Agenda must agenda.
But they Tottenham are winning that game.
Now we need these guys to tunahitaji hawa wasee start dropping points. Like really, we are into gear, man.
Tulikuwa tunahitaji West Ham
No, but unajua mimi anyway mimi wasishughulike na some other small teams. Me, we are watching Man City. Hao wengine they can win their games here and there, but just do
Nilikuwa nimedhani nani Ward-Prowse atamaliza hiyo run ya Man City. Wapi? Hiyo team haipigiki.
Oh yeah.
Yeah, I need City to start losing ASAP.
We play them soon. But City by the way wata lose to some weird teams somewhere.
Kama United pale Old Trafford.
Yeah.
Okay, Old Trafford nayo lazima wa lose hiyo.
Exactly. Hiyo ndio kitu nilikuwa nasema, man.
But hizo ni points tatu peke yake.
Lazima tubebwe hapo.
Sisi tuko 6 points, wako 15.
Kuna season pia yenye
We need 9 to get to them. United.
my friend, hiyo sahau. Hiyo mnafaa mwanze kutarget next season vile mtaanza vizuri. Sasa hii unajua sasa hii season hamtafikia Man City again. Hii imeenda sasa for you. Hata wasiposhinda mtu afikia tena.
Nawezi kosa kushinda.
No, wanaweza kosa.
Wanaweza kosa kushinda.
Wanaweza kosa kushinda.
Nyinyi tena hii season unajua hakuna mahali mtaingia top of the league.
Some interesting games inakam.
Top of the league mwingi tena hii season.
Me I think it's so early. Kuna vile acheni niwaambie, Man City wameanza vizuri, sawa? Liverpool wameanza vizuri, Tottenham wameanza vizuri. Na imekuwa tu hivyo kutoka kitambo.
Unaona Pep Guardiola, there's a time alikuwa number 12 around game week 8, akakuja akashinda ligi.
Sasa unajua mimi niko worried na Man City.
Unaona?
Kuna time yenye Man City wanaanzanga like wana draw points, lakini season wameanza perfect.
Kyle Walker alisema tuanze aje.
Wameanza perfect. Na the last time walianza perfect, they finished third.
Yeah,
Lakini walisema
2020 walianza vibaya.
Unaona? They finished third.
lakini hiyo ni
Tulishinda na big
They
hiyo time.
margin.
Adaptation. It's that time Pep don't yet hiyo adaptation ya Pep bado ndio alikuwa anaingia league, man, hiyo time.
finished third.
Basi
Like to win the league yenye iko na Pep, hauwezi acha hizo chances za ati umewaacha na 3 points ama 5 points, like unafaa si tulishinda na bag
Sasa umeacha na many points na City?
9.
nini kubwa.
Kai.
bana, 3 good games.
Take like
9 9 walai 9 hiyo mwezi.
Just check.
Mwezi.
Lakini nyinyi mkiwachapa sisi tuna ama
Kuongea tu kweli.
Nyi mkiwachapa,
hizo madraw
Si unajua kama si tuwachape saa hii
nyi mwachape,
ama mdraw.
na si tunaanza, Arsenal gani?
Arsenal wawachape na sisi tuwachape kwetu.
Arsenal hizo piga hata wacheze Emirates.
Arsenal haiwezi chapa.
Si tunaanza Etihad. Huko hatuja win for like 9 years.
Eti hadi mwezi win. Like
Exactly.
9 years.
mnasema like
Like 4, 7, 4 to 5 years. Last time no, in the Prem, I'm talking about the Prem.
But we won in the Champions League though. Oh, okay.
You know, and I expect si hatuko Champions League now. So hawa jamaa nyinyi hawa nyinyi yenu ishaisha.
Mi nahesabu game tatu. Watapoteza game tatu. But sasa hiyo ni ile ati
Pa year Man City wanaweza lose only 3.
hiyo ni ati Man U tushinde game zote zote zimebakia zote hadi mwisho.
Yeah, which is hard.
Haiwezekani.
Sasa mnaenda Burnley Turf Moor, their first one is coming.
Ah, hapana. Hatuko home.
Hatuko home.
Nyinyi mtati.
Kwanza Brighton tulichapia home.
Tunatoka
Wallahi hawa jamaa watachana kama Bournemouth jana. Hey, wataamka na nyinyi.
lakini sasa tunafaa tuende kwa the big leagues, unaona? Sisi wawili tunafaa tu converse.
Ne.
Champions League, unacheki.
But the
Tomorrow we have a very big game. Ni kesho.
When is the last time you were in the Champions League final?
20 when Messi beat
That was like 2011,
I'm sure you
us.
I guess.
guys were like in school, all of you.
11.
2011, 2011.
You guys were in primary.
Yeah.
That's fine, yeah.
Yeah, it was
Okay.
2011.
2011 when Rooney scored the whatever.
When Messi beat us.
Let me tell you, there was a feeling in high school mkiwatch Champions League.
Yeah.
Team yako ikiwin.
Sana. Mbaya.
You've never experienced that, of course.
Yeah.
Junior mjaishinda.
Mi lakini nishashinda World Cup nikiwa
Hujaishinda, bro.
Achana mambo ya World Cup bana.
high school.
World Cup kila mtu anashinda World Cup. So nyinyi mmekuwa so far like hamja experience hiyo like fun ya high school ya kushinda Champions League.
That's what I'm saying.
Ligi tume experience.
And
Ukiwa high school hamjashinda league pia.
Hawajashinda ligi.
Mjashinda league, my nigga.
2013 kwani tulishinda tukiwa wapi?
2013
The recent past
Oh, high school.
tulikuwa
tumeshinda
Oh, high school.
high school.
Oh.
By the
Na kama shuleni ilikuwa joined.
Join.
Ilikuwa
Ilikuwa na high school na primary. Kuna feeling yenye mko form 3 ama form 4 mko na Champions League.
as a grown man.
But like ni wewe tu na yeye mwenye ameona Champions League. Oh, pia wewe.
Pia wameona.
I mean, nimeona ligi kadhaa.
Yeah, ameona pia.
Kadhaa mko na mbili.
Hao wamekuwa lucky twice hao.
Basically sisi ndio tumekuwa in recent years, sisi ndio tumekuwa tuna perform as compared to Man United.
Now compared to Man United, everybody has been performing.
Hao jamaa ndio walipigwa two finals na Messi.
Like niliona hadi
Yeah.
So tomorrow
Next topic ni Arsenal resilience.
Arsenal
Arsenal
No, wait,
Arsenal.
resilience in the league.
something that
resilience.
Yeah.
Oh, tulikuwa na kitu
yeah,
Basi.
tunafaa kuuliza.
Yeah.
Yeah.
Pep Klopp.
there's no. So here's the thing.
Umse ni Klopp.
Ah, by the way, acha
Acha main explain.
Acha explain, acha explain.
So here's the thing. We were having a debate. Pep came into Man City.
Since day one.
He had all this budget, like since the time he came up to now. He took so long to dominate in Europe. I mean, come on, he was getting eliminated in the group stage, round of 16, time and again with all this budget. And he didn't do anything in Europe until recently. And Klopp came in with a low budget and he transformed the team, turned them into champions, not only of Europe, but the world. So we were debating now who has had an impact and who is the GOAT in that sense.
Oh, lakini umephrase, umeweka tu Europe.
Ni ukweli?
Huja consider the Prem.
But in short, like kutoka Pep na Klopp akuje.
Well, you see, ideally, Pep and Klopp equal, I think 5-1 or something. Pep has won 4 or 5 prems. Ideally, the numbers, there you see it, Pep wins it.
Yeah.
I'm not picking Pep, but I pick Klopp, but you see, you cannot deny what is done. But you see, for me, I don't see it as a genuine, honest work on the other side.
Yes.
For me, we've got Klopp here who has done so much with little, and he has no case in court.
115.
Exactly. That's what I was saying.
But like nani ndo coach mkali?
For me, unajua sasa shida ni huyu jamaa Pep amekuwa mahali ameenda top of the league. Ameenda kwa top clubs zote tatu. Na ameshinda ligi zote, amecheza na Messi nini.
Yeah.
But you see Klopp pia yeah.
But pia Klopp amekuwa
But you see Klopp hajakuwa mahali amecheza, hajakuwa the best. Hajakuwa na team yenye ndo ina spend the most ama the best. Bayern ilikuwa na spend everything. Sasa Man City wana spend everything na Chelsea na Newcastle sasa.
Barcelona.
But it's done it with Liverpool. So for me, I will only pick him because he's my manager, he's my Liverpool manager.
And he did it with BVB.
I mean, but he's done a lot and better. But for Pep, he's done with money, with a checkbook. Honestly, if you give Klopp ile pesa yenye Pep alikuwa amepatiwa, I don't think it takes more than 2 years to win the Champions League. Pep took so long to win the Champions League, you know, and
Took so long. I was getting
7 years.
they have to sign players every single window.
worried. I was like,
But for Klopp, give him the money, first 2, 3, two seasons, he's won the Champions League and probably defend it.
I started following Klopp akiwa BVB, and the squad he was playing with, you can see all these guys turn into superstars. I mean, kina Gundogan, Reus,
Marco Reus, Lewandowski,
Aubameyang.
Lewandowski, Aubameyang, kuna Piszczek,
But the
those players, yeah.
kuna Perisic, Hummels.
same Gundogan after akienda Barcelona alisema, before I met Pep I knew ball, but
Don't believe those things that everyone ina depend na hiyo interview, like the way walifika to that question.
I guess the question was framed.
Yeah.
Bana. Kama tunaongea kuhusu Klopp na nikuulize kuhusu Klopp, utasema Klopp. Lakini kama ulikuwa unaongea kuhusu Pep.
Alafu wataquote to your place.
Yeah.
Media.
As a journalist, I know how to curate those questions.
Journalist of the year.
You heard it from him.
Journalist of the, hey, congratulations.
Congrats on that, huh? Journalist of the year.
Anyways, so
So Arsenal resilience. What do you think about that?
oh, nani scored? That boy Trossard from Brighton.
Yeah.
Trossard scored.
Yeah. Assist Bukayo Saka.
Oh yeah, Trossard scored.
Yeah.
Yeah.
He scored the solo goal, the only goal.
Unangi Arsenal?
Naona niliwatch si walikuwa wanacheza 6 p.m. jana peke yao.
Yeah.
I watch game yao. Well, they're good.
Do you think these boys watamanage again, watatusumbua kwa ligi again?
I think top 4. I don't think they have the gas to take City until the end again.
Kama last season.
Yeah.
But do you think wamepata experience?
Because bado hii season hawakai as good as last season by the.
Yeah.
Nice.
They're not that convincing.
Last season.
But like they have depth though.
Yeah, last season sasa walikuwa na fly, walikuwa kama Formula 1, kama Max.
Lakini last season pia nyi mlikuwa chini, Chelsea
Verstappen.
Yeah. Sasa tumeimprove.
walikuwa chini.
Chelsea bado wako chini.
Sisi tulikuwa chini tukianza.
Chelsea bado wako chini.
Oh, Chelsea wako chini.
Hata wako chini sahi zaidi sahi.
Nakubali. Nakubali. Siwezi ongea with Nicolas Jackson. Nakubali.
But like nyinyi guys sielewi by the Chelsea walisign sporting director wao alitoka Brighton.
Let's see. Walichukua kila mtu Brighton.
Yeah.
Sasa sielewi hadi mbona
Ni stadium tu hajachukua.
Hata keeper. Nani?
Stadium ya Brighton ndo hamjachukua.
So hiyo Arsenal kuwin against Everton si ni kama a statement, because I was like since yeah.
Yeah, there are no one there for like 5 years, but you see now Everton are looking bad. They're not looking that good.
Everton hadi wachezangi ball bana.
Sean Dyche.
Lakini wameuza club, so maybe January wanaweza fanya kitu.
How is he still a manager?
Eh?
But again, huwezi blame. I only blame it on Sean Dyche. Everton have been having shambles tu, walikuwa na ever since nani alikuja
Lampard.
But like Everton, like unajua ni a big club.
akatoka before Ancelotti when he came akatoka, then we went ahead, the Lampard akakam. They've had those shambles. Wamekuwa wakisurvive relegation for the longest time.
They were good during and
So I wouldn't blame it on Sean Dyche.
Like hawa sasa wako
they were good with Ancelotti though. They were top of the table, remember?
they were not
Yeah,
Oh,
at some point, yeah, at some point,
at some point.
Ile DCL alikuwa na
yeah.
DCL, bro, Doucouré and that James guy.
Yeah.
Rodriguez.
But like wako na new ownership sahi.
Yeah.
Waliuza club. So maybe wakisurvive this season.
They have like no some guy Moshiri sold the shares, so sahi 777 ndo wako nazo like 99% or something.
Oh.
Yeah.
So wanaweza nunua watu maybe wakiza survive this season.
Wanaweza run wa. Unajua Everton ni kama Man U, a poor man's Man U, like wako na American owners, poor people huko ndani wenye wanafanya kazi.
Lakini inakaa noma.
Watu hawajitu, they don't know football, eh.
They don't know football.
Against inakaa noma, huo Sean Dyche ni kama anaweza enda.
Anaweza enda, ataishia.
But me I think watakuwa wakifanya the same thing back to back, sacking players, and itakuwa like more of a Chelsea sasa for them, because you survive relegation almost every season. It's not a good, I wouldn't blame it on Sean Dyche.
Na kitambo unajua Everton walikuwa hapo top 5 hapo
They are a big
Yeah.
top 6.
club, they were a big club.
Sasa iki wameuza watu nani by the way ashaenda Demarai Gray
Wako na league hadi yao.
I don't think so.
ameuzwa Saudi.
Ameuza Saudi.
Alienda Saudi, yeah.
That was a statement, it was a statement signing for Saudi.
Walikosana na manager. Walikosana na nani? Walikosana na Sean Dyche.
Yeah.
So antu Saturday,
But like unangi inakuanga so unfair player kukosana na manager alafu club imrelease juu manager ndo easier kufuta kuliko player.
but inategemea makosa ni ya nani.
Juu player ako na contract ya 5 years, unajua sasa utamlipa.
No, depends. You see, like sasa kama Trossard na De Zerbi waliona they cannot negotiate on De Zerbi, itabidi tu Trossard ameenda. Sasa si walikosana na De Zerbi vile De Zerbi alifika.
But like Gray, but kama Gray na Everton.
Alisema ako lazy.
Alisema kolezi.
Alisema ako lazy.
Trossard alikuwa lazy na vile alikuwa anawafungia.
Ati training nafanya sijui what, hataki kuambiwa, sijui akiweko bench hataki kusikia.
But huo De Zerbi ako na mchezo kama ya Pep. Si hadi sasa alichangia 6 players kwa game yetu.
He's that good, he's that good.
Nyinyi, and you don't need first team.
Yeah.
Hadi ana switch hadi keeper.
Juu now they have Europe.
Alika still.
Jana aliweka still, Juzi.
Guy, nyinyi mko down. Na wako Old Trafford.
Lakini still ndo mkali kwa wao wawili.
Na wako Old Trafford. Ukipa mpia ni mnoma, ukipa unajua walimnunua 35 million ama something.
Walai.
Yeah, ukipa ni mnoma na hakuna mtu alikuwa anamjua.
Brighton.
Mimi niliona hiyo notification ya The Athletics kwenye walimchagua, walimsign. Nikajua huyu jamaa ukiona amelipa hiyo do, Huyu jamaa jua tu ni mkali.
Bana.
Brighton wanakuwa na wazimu, sio wanatoanga players wapi.
Hadi ule msema ni aliassist bao ya Welbeck.
Ule jamaa last week but hata kucheza Ferguson.
Ferguson akona injury hadi akona injury.
Ferguson hakucheza. Nyinyi mko na bahati hata ingefika 5.
Ingefika tano.
I think you watch your game as Man United walikuwa na win ball from Brighton's mistakes. These simple mistakes. They were not at pressing and winning the ball away from Brighton.
Hey, you guys fell, man.
Brighton walikuwa wanacheza like,
But like mi najua kuna kitu mnafaa mrealize. Ten Hag amechange system ya Manchester. Man U saizi msi expect to control games. Hata kama ni Bournemouth, hata kama ni unaona?
But Arsenal si tulicontrol kiplani.
No, like
no, come on.
Arsenal, no, first half, first half, first half.
You niggas didn't control nothing.
First half tulicontrol, bro.
I mean, mlikuwa na hizo team.
Pale Onana na Nketiah hapo, hadi kunafaa kuona.
Like haikuwa consistent though.
hiyo siku control. Sasa unajua huyu msee anafurahishwa na pasi za Onana.
Siku sino
Azi, mimi hadi sitaki mambo ya Onana mimi.
mi ndo nafurahishwa na hizo pass.
So kitu nasema, like Ten Hag amedevelop ile system ya Netherlands coaches, like tuna sit back, tuna hold on pressure, hawa sasa tunapiga kwa counter.
Lakini Ajax wako wanacheza hivyo.
Yeah.
Unaona?
Ajax wako wanacheza hivyo.
Ajax ni club iko na identity by itself.
Hiyo game inakuanga tamu hiyo kweli hiyo.
Si game tamu, but ni game itakupea points.
Utamu. So ametoa wapi philosophy na
Unaona?
Like but you need to entertain your Man United.
Ajax ilikuwa
Zi alikam Man U akaona
You don't need to sit back.
But like Man
hao players hawezi cheza hivyo.
Ama ni hamna numbers, hamna personnel.
U is not a, hatuwezi possess,
Hatuna watu.
Hamna players.
hatuwezi, hatuna Bruno is our best player with the ball. Akipata ball inamkulanga, anataka kuipura kila mahali.
Siku hizi lakini ateti si after hizo new rules zilikam.
Unaona tu. Amekuwa captain, ni mayelo, ni mayelo.
Siku hizi unapewa mayelo leo. Siku hizi ukiteta.
Zilisaidia, alikuwa anateta last season.
Siku hizi ukiteta unaenda.
So unaona like sasa itakuwa na boring football. Ndio maana hadi sishtuki tukikula L's atijua tucheze vizuri juu mimi I think hiyo ndio system ya Ten Hag, to sit back to avoid kwenda mbele. Juu pia hatuna mid. Casemiro akipatikana na msemo mkali hapo, very bad.
Kama Bissouma.
Casemiro game alikuwa
Ama Curtis Jones kazi alimfanyia last time.
mbaya.
Na hiyo ilikuwa Curtis Jones na Harvey Elliott. Imagine ilikuwa hiyo midfield. Hiyo
Sasa
Lakini siku
game ya 7.
tuko na World Cup winner.
Putting crosses in the ball.
Wewe mtati. Kwanza I'm waiting for your game.
Anfield ama ya Old Trafford.
Wherever, hata wakitaka Wembley.
Hey.
Hata wakitaka tuende tucheze ama Qatar.
Kasa.
Huko Lusail.
Uliona hiyo screenshot ya the last meetings between Liverpool and Man City and Man U, eh?
Man United.
Uliona imekuwa ikienda viral. The 5-0, the 4-1s, the 7-0.
Total signing.
29 yeah.
Sasa unacheki 29 ilikuwa before 7-0.
29 huko, damn near 30.
Nyinyi mwazoea. I
Lakini mmeanza kutuzoea juzi.
Salah, Salah, Salah,
Salah,
Mmeanza kutuzoea juzi.
Salah.
Kuna siku Salah hakuwahi funga Man U.
yeah, that's true.
Kama seasons mbili.
Siku gani?
Ai.
Kuna siku yenye ilikuwa Man U peke yake ndo hawajafunganga.
Hajafunga Man U for, yeah.
Alafu tukaenda kwao.
Akatoa shati.
Au ile
Alisson ndo alimpea assist. Alisson alimpea assist.
Ile tulishinda ligi.
Daniel James alimkimbiza
Ikaingia tu. Akatoa shati.
kutoka hiyo time hatujaiweza kukua the same.
I think you and Bournemouth are our favorite opponents.
Alikuwanga na drought hiyo.
Ushatuweka hapo.
Shatuweka 9-0.
Okay, we cannot lose on this season.
So,
And you know it.
Okay, Saturday matches, huh?
I had a question. Niko na question ya Eric. Unaonaje Trent kwa Trent amekuwa na such controversial takes kutoka kwa pundits? Kuna watu wanasema ni mkali, kuna watu wanasema kwa midfielder, kuna watu wanasema akuwe he's not a right back.
Also, you do realize to populate Trent, we miss him like a lot. Like kama hii saa tu, tuli miss him. I know he's not that good defensively, but we also missed him, and we also missed his attribution going forward. Because ile game ya Newcastle, it's not like he was that bad, especially after that red card, he was not that bad, like defensively. But this weekend, first half hapo Gomez aliteremshwa bana.
Uliona Gomez alikuwa tu ana cross aimlessly.
Kuna chama alikuwa anachengwa pia bana, aliyekwa chobo hata sijui na
Aliweka chobo.
Lakini kama Gomez anachengwa na Neto.
kuna ni Neto
Na sa
Na Trent.
alipepeta hapo.
Konate huko hapo.
Trent atageuzwa mbaya mbovu.
Trent aligeuzwa na Gordon.
Mimi sijaona Trent akinini akichengwa hivyo kama Gomez vile alifanywa sasa. Alafu unajua tena Trent akicheza, they have to like step back pia. Do Trent always attacking pia, like they have to always make sure like they don't go forward a lot. So for me, for Trent in future yetu, I think those are attributes that he can work on. And yes, we have to give him like he needs to do better defensively. And I think Konate amekuwa akisaidia sana juu like the last couple of games tumecheza, I think tuko unbeaten for a number of games now.
Yeah,
So
16 games.
close to 17 now.
end of the most unbeaten.
17.
So with Konate playing, I think we play really good. But I think with Trent not playing, we miss him a lot.
Yeah.
But it all comes to at Trent, maybe when he akipita or maybe a goal ipite, he will make amends to that.
He will definitely
Yeah.
He will
Hata
make a mistake.
make amends. So that's why Liverpool are missing him.
assist.
I don't like him when he plays with Gomez though. Sasa unajua akipichwa Gomez pia anapitwa. Ndio Konate akiwa yeye anapitwa, Konate apitwi.
Oh, yeah.
Sasa Gomez hapo. Gomez anachezanga 20 minutes vizuri, next 20 minutes vibaya.
They were solid though against, was it Newcastle?
Newcastle.
Yeah.
Yeah, they were solid with Matip. Lakini sasa mtu kama vile alianza game Bournemouth bana.
Yeah, that was solid.
First half ndio tungewekwa tatu.
That was crazy.
Wolves.
Do you think Nico's
Yeah, jamaa alikuwa na chances mob.
Oh, Cunha akauza.
walikuwa na chances mob, Cunha aliuza.
Yeah, bana.
Yeah, ilikuwa mfungo hiyo game.
Hiyo ni crazy. Do you think Trent anafaa aekwe ndani ya midfield ama aachwe tu hapo kwa right back?
I think anafaa hapo, lakini he slots into midfield when we have the ball in attack.
Yeah.
Yeah.
Lakini akistart we have enough midfielders, lakini sasa ideally he plays there anyway, hata sahi bado.
Yeah.
Like most of the time utamwona kwa midfield wakati tuko na ball. So I think it's fine the way he is. Juu kuna I think kuna game pia alianza hapo like it didn't work like properly. Juu hata England ameanza games zingine they were like ish ish.
Southgate ana ideas kukopi tu.
Southgate ananga ideas of course.
Eh, ananga bana.
So for me niko tu sawa na mahali yako na as far as mko na good defender next to him tuko tu sawa because we need him more going forward.
So what I thought, he's putting up crazy numbers as a right back. Na akibaki right back ana retain hizo accolades zote za like kukuwa the highest grossing assister at that right back position, as opposed to akiwekwa midfield, then he'll be just like
Yeah, so best thing ni hiyo tu kumove na kumove back.
Ana Modric.
yeah.
Nilikuwa naona hizo numbers like hizo assists sijui from 2018 ama 20 what. After KDB na Bruno ni Trent. Hao wengine wote midfielders.
Yeah, Trent. Yeah.
Yeah.
Crazy.
Crazy, crazy for
Wengine hapo kuna Wan-Bissaka. Defensive.
Na tunalia kieko bench.
Ako na one assist the whole Premier League.
Don't forget Robertson is the highest assisting defender.
Hata Arsenal wanakuwa na right back.
Arsenal.
Ben White.
That
Ananga right back.
Then the right Tomiyasu kubadilisha tu.
Ananga.
Ule mwingine Trent
ule
Timber.
wannabe.
Tavares
Yeah.
Trent wannabe anashindanga injuries kila siku.
is Tavares the right?
No, Tavares alienda.
Tavares.
Tavares was sold.
Yeah, he was.
Huyu Reece James mnamcompare to Trent for 2 weeks anaumia.
Reece James.
By the
Hiyo discussion inachukua 1 year.
That's the only problem with his
Yeah, that's
akiendelea hivi hiyo conversation ita drop lakini.
injury. Yeah, it's a drop.
Sasa ngoja arudi tena acheze 2 games.
because he's so good.
Wataanza kuongea tena.
He alisema yeye mwenyewe alicheza games 3 back to back.
He's so good going forward and defensively.
Na yeye ni captain. It shows about.
But yeye ni complete fullback lakini.
Huyu jamaa akiumia tena itabidi umemuuza.
But ni sawa, ni complete foot, but hutusaidii ukiwa mgonjwa.
Jamaa za Chelsea zinampenda.
Hadi Martial ako na nini Ballon
Conditioning.
Kulikuwa na poll I think Twitter ama TikTok wakiuliza kama you can let Reece James go to Madrid, ati zinakataa.
d'Or.
Hadi alikataa kwenda Arsenal.
Zinampenda.
Alisema no.
Mnapenda jamaa shanga ameumia, huyu ni Keita mwingine.
I think ni venye ile impact analeta we have so many bad games, but when Reece James comes in, we have a good game.
Hiyo ni purple patch.
Like yeah, purple patch.
Kwanza yake hata ni worse.
We are like, this game. But watch for Malo Gusto though. Malo Gusto, your role sawa.
He's just Malo Gusto ni kama tu Alamti ama
Bana. Hapa watch for
No, come on, bro.
No nini.
the team is good. Watch for Malo Gusto.
No nini. No nini.
Saturday matches. Kulikuwa na City, Newcastle and Spurs.
Saturday matches.
Hiyo ndio main focus.
Just tuongelea. Hakuna kitu ya kuongelea.
City look to come on. I mean,
City ni City.
City hadi watolewe ligi tubaki peke
City at home to
Yeah.
yetu hapo tukisema.
Nottingham.
Whether kuna kwa na trophy ya sita alafu the rest.
Yeah, man. Siwezi, ni ngumu ku anticipate an upset hapo,
Hey.
Yeah.
especially when they're at home na wanacheza against Nottingham.
But mi first half nilikuwa nimebambika venye walikuwa wamefungwa bao moja.
Lakini hiyo ni normal
Walikuwa
But you can still feel it, you can
bana.
away though.
Nilikuwa nimeona like West
still see.
Haiwezi.
Ham have been good though, but nimekuwa nikiona
Yeah, they've been decent.
But then talking of that game, mlionaje performance ya Jeremy Doku? Hiyo game.
Ai, bola.
He was cooking on that game.
huyo kijana ni mbaya.
Bola.
Mi sikuwatch hiyo game yetu, kulikuwa na game ya Spurs na kulikuwa na Manchester United at the same time, si ndio?
Yeah.
But ni mbaya, highlights ni
Jeremy Doku alikuwa
Ako fiti, ako fiti.
Highlights zina make kila mtu ana look good hata nikiwa
Lakini Jackson haiwezi.
Anyways, Newcastle wali bounce back.
Against Brentford.
Yeah.
Yeah, they were going to win the game anyways. They had a goal disallowed. They had a penalty waived off.
Na nani?
They played good.
Hii convoy ya Wilson na Isak. Wilson is really looking good than him.
Yeah, Wilson ndio wewe ulikuwa unatetea Isak wewe.
yeah.
Wilson ndio the striker hapo.
Isak ako more talented, like
Isak is complete. Isak is just good to watch too. I mean,
hey, anabamba ukimwatch, anabamba ukimwatch.
It's a good to watch. Na ako bado injury prone.
Ni kama KDB, compare KDB na Bruno, difference yao inakuanga KDB ako na hiyo eye test, like
yeah,
Yeah.
amepass hiyo eye test, unaona?
nah, but he's complete though. The only thing he doesn't like to use his head.
Yeah.
He's that tall.
No.
He doesn't like to head the ball. I don't know.
But Wilson ako more complete.
He's yeah.
Daddy's boy.
Alafu pia kuna hiyo argument ya
Wilson anasema kwa tu na Eddie Howe kama manager peke yake his entire career.
hiyo argument ya Gordon na
Wacha.
Akiwa Bournemouth.
Oh, yeah, alikaa Bournemouth for so long. Alikuwa yeye na ule Ryan Fraser or something.
Yeah, Fraser.
hiyo argument ya
Fraser.
Na Stanislas.
on Newcastle, hiyo argument ya Gordon na Barnes, who should start? Do you believe in Anthony Gordon?
He's a good player.
For Newcastle. Yeah.
You gonna signs. But Barnes pia, I think with Champions League they should just play both, mmoja akicheza league mwingine Champions League.
But as compared to Barnes. Oh, rotation, yeah.
Wa try to trial and error.
Yeah.
Hadi last time waliweka Gordon side. Sijui hadi vile aliweka hiyo game.
Hadi Barnes alicheza hiyo game.
Hadi Almiron bado alikuwa ama Almiron.
Almiron alicheza hiyo game bado?
Ni Champions League pale anaenda kuumia.
Yeah.
Wanaanza na PSG.
Milan.
Lakini PSG wako on bad
Milan.
Wako na Milan this week.
form.
Wanaona Milan.
Milan.
Tunafaa tuingie hiyo Champions.
So Spurs hiyo comeback yao.
Mambo ya kawaida. It's Sheffield, si kitu. Wanafaa kushinda hiyo game kitambo.
Walikuwa
No. No. They're
Sema.
So yeah.
already in that position, so it doesn't matter. The desire to come back into your nini ndio ina matter sasa.
Ndio nasema ni statement ama ni juu opposition in the
Ni statement. Come on, 2 goals in 2 minutes.
bana.
But like hiyo,
It doesn't matter who you're playing with. This is the Premier League. Games are always going to be tough.
Bana.
but na feel ukiongeza hiyo plus 10 ni motivation as a player. Like hii game tunaweza ishinda.
yeah, to go for it.
Hii.
Bana, hizi minutes ni more bana.
Yeah.
A lot.
So your top 3 African players in PL history.
In the PL history.
Tuanze side.
I think I'll start with
EPL history.
Yeah, top 3 African players.
Ama tuiweke?
Mali ulianzia tu kuwatch.
I think number one I'll give, no, number three I'll give,
Ni ngumu hivyo.
Mikel. You remember Mikel?
Obi Mikel.
Obi.
Number two I'll give Drogba. Number one I'll give Salah.
Nah. Why are there so many Chelsea people over there?
They're all Chelsea people. Hata Salah.
Chelsea, we are the one who introduced Africans into the
Chelsea ndo wako na most African,
Hata Salah.
Premier League. Your time.
they had the most African.
Hata Salah ni Chelsea.
Yeah.
It's always going to be Chelsea. Because they had African players.
They just buy players and then they realize, oh yeah, we don't need this one. We need this one. Do they
So
The top 3 African players.
like Mudryk?
Jaribu
They have a plan for him? No.
but yesterday he had a good game.
Modric, I think.
Mudryk lakini ako shit bana.
Hapana, good game. Mudryk.
Hadi admin wa Twitter alisema today might be Mudryk's day.
Wapi?
Hakuna cha admin wa Twitter.
Wallahi.
I watched the game.
Jamaa ameenda 20 many games bila goal.
But like he had a like alicheza vizuri, ni ati mabao zilikata na timu iko chini pia.
20 something. Kwani mimi niliwatch game gani?
Ndio
Unaona?
Hiyo game hadi
nashangaa.
For him, for him, for him, for him, for him.
niliacha kuiwatch dakika ya 70. It was so boring bana. It was so boring.
Comparing to the other games he's played.
Comparing to the other games.
Hapana.
trailer after.
I think what Mudryk needs
So the other games were really bad.
Ame progress.
Na vile game ya kwanza alifanya pale Milner.
Unaona kama venye
Nakumbuka vile alifanya Milner hapo. Kajua ni
Hey, kwanza nilikuwa najua next weekend lazima afunge.
Si alikuwa na debut, I guess. Mbaya. Hiyo debut hapana.
Home set tulihesabu 007 ikaisha.
but najua
lakini alipata assist,
No, alipeana assist.
Alipena assist.
alipata assist, alipata assist.
Kuna bad sana.
007 ni Sancho pekee.
No, kuna ingine na come soon.
Havertz, Havertz,
Hapa.
Havertz jana alicheza.
Havertz. 005.
Havertz anacheza sijui mid huko, hata achezi mbele.
Yake tusha agreed forward.
but Mudryk ni confidence. If he doesn't work on his confidence, it's item pia anaweza toka sasa.
Nani yo?
Because how do you miss that chance against Man United?
Chelsea mzee, but how can you be confident as a Chelsea
Hadi hakumiss,
Exactly.
player?
How do you miss the ball?
hakuchapa ball. Alifanya tu hivi.
Mudryk confidence yake I don't know, because he juzi amekuwa anacheza under 23 for Ukraine. Ku build up his under 21s, yeah, for Ukraine.
And the 21 yenye England walishinda.
Ku build up confidence. I don't see the confidence bado in him. So I don't think enough ya more chances.
But huo ni another player mwenye alifuta tu do akocho. Budake alimwambia we sisi ni maskini buda, ende hiyo pesa wacheki.
Kuna war Ukraine.
Kuna huo.
Kuna ni kubaya. So like he's not ready for Chelsea. Hadi amecheza 30 games in a good league. He has not played 30 games in a good league.
So top 3 yako African players.
I was still
Salah.
Hadi mimi niko na ni ngumu.
thinking, man.
Lakini Salah ako hapo.
Kuna Salah, kuna Drogba,
Yaya Toure.
Yeah, I feel.
Oh, I forgot Toure. Yeah.
Gervinho.
Mbona Mane haiko kwa hii conversation?
I mean, Mane should be.
But then man anafaa kuwa kwa hiyo conversation.
Mane definitely should be.
I think unacheki top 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 elite like African wenye wamecheza kwa ligi, like wenye like they can argue for positions like Drogba, Salah, Toure.
Mm.
Is Eto'o in there?
Like hizo unacheki Eto'o prem yake ilikuwa Everton na Chelsea iko like Eto'o unamcount La Liga.
Adebayo?
Na Okocha.
Adebayo pia
Ulimit Okocha?
kocha amekaa mara mob Kenya. Yeah.
JJ.
So there are just loads of names, but kuna hao like top 5 elite.
Mahrez.
Mahrez pia,
Mahrez.
Yeah, I mean,
people forget him juu ilikuwa juzi tu.
Between Mahrez na Salah nani ako na better PL history?
It's crazy even to compare them.
But you ukiangalia Mahrez amewin juu alikuwa kwa hiyo timu ya City, lakini mtu amekuwa na impact
Sasa hivyo ndo namaanisha yani.
Mahrez aliwin Leicester.
kwa sana.
Mbona mmemsahau Leicester?
Kaye.
Leo ni Leicester. Na wakiwa UEFA alikuwa na some good runs up.
Mahrez aliwin Leicester. Mahrez ni player mkali, like wase wasema ni juu ya City, but he's a very good player.
Yeah. A good player.
You know.
So how is Salah the best winger in PL history then?
Amefunga bao mob sana.
And he's a
How?
Angalia time.
Tunasema tu.
amemanage
Time.
20 goals back to back seasons, unacheki. So
Oh yeah. He's been real good for us.
last season ndo the first season hakufika 20 goals.
He only missed out by 1-2.
His first season is Saka's best.
Yeah.
Oh,
But nilicheki ukisema kwa Homeboys ati ile time kulikuwa na ile rumors za Salah kuuzwa, ungetaka Saka mreplace.
si ndio?
Saka is young, tutamdevelop sisi tumpeleke next level.
With the Klopp in there.
Sasa ulikataa wewe. Wewe ulikataa.
Mse alikataa.
Nilikuwa nasema hakuna mtu anaweza replace Salah.
Yeah, hakuna sahi, so
But like
Lakini sasa tunakupea Saka
you just make another one.
Saka ndo the best.
na 200 million.
Saka mkimchukua itabidi like one season ako hivi hivi. And no like you see Salah is putting up numbers and assist
Ako hivi hivi kweli in that Liverpool team.
Hey,
bana both.
Kwanza this season ni assist.
that man is a playmaker.
Yeah.
There's a time.
For ndo afike hiyo level ya Salah and he's still young. Unajua Salah alikuja kwetu bado alikuwa like 25 after ashaenda Fiorentina, Roma, sijui Basel, Chelsea.
Chelsea.
So he needs some time pia. Na system pia ingiane. Na azoee kucheza in a real club.
Unaona anaweza hiyo system ya go back tuende mbele, go back
Yeah,
I
tuende mbele.
anawezana.
mean, he's been in that position before. Alikuwa a left back, so I shouldn't be an issue.
Alikuwa left back.
Oh, so build your midfield trio.
Oh.
Ile 100 million budget.
Oh.
Oh yeah.
Oh, kulikuwa na Bruno. There was Bruno, Rodri and someone.
Yeah, already niko na Szoboszlai hapo, so
Mi niko na
Yani how much hiyo?
hiyo ni ya ile ya katikati, alafu niko na
yangu nilichagua Eze. Ati Eze.
Who is this?
Olise.
Caicedo, Maddison and Szoboszlai.
And Szoboszlai.
give me Rodri.
I love the other one is Ward-Prowse,
Ward-Prowse, Douglas Luiz
Douglas Luiz na Eberechi Eze.
Cheka hii graphic hapo.
na
Hey, KDB yuko.
100 million.
KDB yuko.
AKDB akiwa hapo akili itauma bana.
KDB ni rahisi eh.
Mi nachukua Rodri, Szoboszlai and Eze.
50 30.
Nah, hadi
Kwani Liverpool mnafikirianga the same?
Manze.
Alisema hivyo pia?
Mnasema treble, mnasema quadruple, mnasema hey.
Well, it means we're used to our system.
Bila chukua
We know ball.
Wewe utachukua
Rodri, Madders na Ward-Prowse.
Not bad.
Mimi nachukua Caicedo, Bruno na Eze ama Ward-Prowse.
Eze. Same.
Buda mpacha Rodri na Bruno wachukua hata una 6 mpoa.
Si niko na Caicedo.
Caicedo.
Oh yeah.
Mimi nakumbuka ule Caicedo wa Brighton bro. Ai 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 ai.
Ah, vile tunakumbuka Sancho wa Dortmund.
But that guy, he has a career ahead of him. Atoke tu Man U.
Yeah.
But hata lipo hizo pesa mahali ingine, but atoke tu Man U.
should go to the Saudi.
Okay, so next week UEFA matches. Tuna Europa tunaongelea kweli?
We have no
Amesema hadi Salah atakuwa anacheza.
Hadi hatujui nani wanacheza na yeye.
Yeah.
Hata haiko kwa DStv.
So kuna Manu Bayern. Iko KBC.
Bayern win.
Baba.
KBC wana show?
Liverpool.
Huh?
Wanaonyesha Liverpool Europa.
Hey, walai.
Wacha. Walai confirmed. Mtadharau hivyo.
So I was like kuna Bayern Manu. Predictions zako.
Hiyo ndo the highlight.
See Bayern win.
Allianz.
Yeah.
Hiyo ni kama Forest na Man City bwana, kuuza prediction.
Hadi mimi niko tunakula L.
Bayern.
Yo, it's that bad.
Bayern United 4-0 to Bayern.
Si uonyeshe hata at least.
As far as amvunji ile kwa nini?
But point yangu ni
Tunaweza fanya kitu, tunaweza fanya kitu. Tunaweza fanya kitu.
Kuna
Ten Hag akichukua the right lineup.
if you hakuna right lineup, hakuna nani anaweza handle Gnabry na Sane.
The last time
Si Wan Bissaka.
Bro, unaona mimi niliwatch game yao ya Friday hapa, bro, these guys are good.
Si wali draw, si wali draw.
Like the wali
Ana Kane eh?
Si wali draw.
draw, but Leverkusen wanatupiga.
Ana Kane? Kane?
Ken.
Harry Kane
Msa ajikuna
na Lindelof.
Bucha,
Alafu
Nasikia ni kichwa
unataka kusikia Bucha.
angalia mid kina Kimmich, kina Goretzka, kina Musiala.
inakuwa moto. Okay, second leg yao tutakuwa better.
Unaona? Seko home, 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 home tutakuwa
have some
Allianz.
confident.
pride.
Second leg yao.
Mtachapwa zote. Trust me, hakuna.
Okay, tuseme hivi, okay. Tungekuwa na Casemiro, Amrabat na winger tuko na yeye.
Now that hamna.
No, that's hamna.
Yes.
Hatuna
Now that si leo ni second leg watakuwa
Wewe mjaribu tu msipigwe kama Arsenal 5-1.
hatuwezi pigwa 5.
Yeah, jaribu msichapwe sana.
Ah bro, tunajikaza bro.
Lakini kupigwa ni 2-1 mwisho.
It's a four, it's a four, no.
Lazima tupate bao.
Last time mliface Bayern na hamkuwa on a good
3 lazima ingie.
3 haiwezi.
run.
Sasa tutaona 3 lazima ingie.
Shida ni Onana hajui kusave bana.
Onana alikuwa Champions League finals.
Lakini a save.
Huyu boy is a save bana.
Acha chini mtapigwa.
Acha why do you go competition yote?
It's Sawa.
Negotiable.
Wewe yuko hadi competition yote.
Natoa opinion zangu.
Yeah, na agenda.
Unachangia.
Over 2.5 again.
Okay. Newcastle anacheza na nani?
Bayern and over 2.5.
5.
Bayern kuna Milan.
Nani
Si Bayern Newcastle.
Newcastle kuna Milan.
Newcastle?
Na Milan wanachapana.
Milan walichapa watano and watch hiyo game wako chini by the way majamaa. Hadi Milan fans walikuwa wanasema Pioli atoke.
But ni derby,
Derby, but wamechapwa several times, 4 5 times.
so Newcastle can do something.
Yeah.
They can't.
They can get something out of it.
Okay, both teams ziko na poor form.
Nani ako home?
Ni ile game huwezi jua.
Iko wapi? Iko home ama iko wapi?
Iko Milan.
Iko Milan.
Iko Milan.
Nani anarudi home?
I'm going for Milan to win that game because
Nani? Tonali anarudi home.
Oh.
they're playing at home in the Champions League.
Milan.
But Newcastle can try.
Newcastle, since they're new to the Champions League, I see them struggling a bit.
Eddie Howe, mi naweza kile pesa yangu kwa Eddie Howe.
So Milan.
He can anaweza manage.
You're losing money in the morning.
So like
Labda weke 1-2 na X.
Hapana, wala na Eddie Howe, trust me, will champ.
Hakuna kitu kama hiyo. Wanaweza fanya.
ama
Me I think PSG ndio wanaweza fanya kitu. PSG wako chini kiplani bana.
Yeah.
PSG kuna
ulicheki Enrique game iko 3-1 ameingia Twitter kuscroll nini.
Newcastle wakipata na PSG.
Acheki game ameboeka Luis Enrique.
nani?
It's Enrique.
Wacha.
So hizo teams zetu tumetaja za EPL, how far will they go?
Kwa UEFA.
Newcastle and
Newcastle will not make it anywhere.
Hawatoki group stage.
Alafu Man United drop in Europa League.
Hey.
By the way, kudrop ilikuwa na controversy fulani hii mwaka, sijui itakuwaje. Juu the number of teams have been increased, so kitolewa unatoka tu.
but like they always venye mko mta drop tu.
Hatuwezi drop.
Sasa drop.
Yeah.
Hatuwezi drop bana.
Hatuwezi drop.
Mta drop to Europa.
Hatuwezi drop.
Me I think if there's one thing
Unajua UEFA inacheza hadi next year.
we have to fight for ni hiyo UEFA. Like ni game 13 tu, we need to win 13 games tushinde hiyo trophy.
Oh yeah.
Tumalizane na hiyo trophy.
We.
Newcastle sioni wakifika, wakienda past the group stage. Na Man United, I think pia sioni wakienda past the group stage.
Cool. Haya, next week games. Crystal Palace Fulham.
Crystal Palace.
Palace.
Edward.
Palace. Si unajua mimi Palace fan Loki.
Oh, una Fulham. Oh.
Crystal Palace.
Luton Wolves.
Wolves.
But the Wolves tulikuwa tumesema watakuwa relegated. How comes all of a sudden wanaanza kufanya?
Gary O'Neil.
Gary O'Neil effect.
Wolves pia.
Yeah.
Man City Nottingham.
Tuende songa next.
20.
Elanga hawezi fanya kitu.
We need a miracle for that, but
We need a
But like hizo ndo timu hupiga Man City.
Brentford Everton.
Brentford iko wapi home?
Brentford.
Hope.
Brentford.
Brentford, eh.
Burnley United.
Burnley.
Ai,
Burnley.
Hey!
hey!
Acheni madharau bana.
Ametudharau sana.
Hey!
Ametudharau sana. We get our first win in 4 games.
Mnangoja youngster kuja wafungia toke bench ndo wafunge. Ila bani itawachapa.
We get our first win.
I mean, you guys are in a crisis. Come on.
Hai crisis.
Crisis ni ya nje ya club.
Hizi timu zilituchapa last season. So si ati ni big cry.
It's not something new. It's not something new.
Apart from Tottenham.
Tottenham kwanza mliwapiga umeenda we.
Nani hapo?
Tottenham.
Tulipiga home.
Nani akupiga Spurs last season? Na Chelsea.
Arsenal.
Arsenal alichapa Spurs?
Hadi
Man City si
Walichapa moja.
Man City, hadi Man City.
hawakupiga Spurs.
Man City wachapangi Spurs. Okay.
Normally.
The big game, Arsenal Spurs. Emirates.
Spurs.
Game ilikuwa Emirates, I think Arsenal watashinda. Hii game ni kama Arsenal Man U siku hizi.
See, mi achani niwakumbushe. Game yetu na Arsenal. Tulilack tu hiyo cutting edge hiyo.
Yeah, it was close.
It was really close game.
Hatukuwa tumefunga.
It was a
Now we were in a poor place. We were in a poor place. Tottenham wana come from 4 games unbeaten. Wana come in a really good place.
And a comeback queen.
Hakuna pressure. Hawana game ingine hadi next Sato. Unaona sasa wao lazima washinde hiyo game.
Yeah.
So Spurs.
Unaona, yes, Spurs.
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 Sasa Arsenal.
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 I'm going for Arsenal because of the Emirates thing though.
Arsenal, Emirates.
Brighton, Bournemouth.
Brighton.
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 Chelsea, Villa. Villa.
Villa.
No matter where that game is,
Villa.
Villa.
Villa. Hata usituambie home no.
Hata usitambie ho.
Chelsea tunashinda, tuko na hope, tunashinda hiyo game.
By the way, mbona mfungi mabao lakini on a serious note.
1% faith, eh?
Mimi niwaambia best players wenyu ni left back na right back.
1% faith.
Sheffield, Newcastle.
Newcastle hiyo itashinda.
Haya.
Sasa.
Si hatuchezi?
Sijasema Liverpool?
Sijasikia ukisema Liverpool.
Ndio hiyo hapo Liverpool something nimeiona hapo.
Sijaioni hapa.
Liverpool na West Ham. Oh,
Yeah.
Oh, Liverpool West Ham.
Anfield.
Anfield, well, Liverpool.
Anfield.
Nilidhani ni no.
The atmosphere will be rocking.
Hakuna Ward Prowse masterclass.
Van Dijk is back. Know that.
Van Dijk is back by the way on Thursday.
Yeah, know that.
So FPL.
Thursday.
Konate is back, know that.
Thursday pia kuna oh shit.
Europa League.
Ulikuwa na points ngapi FPL?
39.
Ni kubaya bro.
Game ikijaisha.
Pole.
Tutaongea FPL, tutaongea next time hiyo.
Hadi game ikijaisha.
Anyways, that was a ulikuwa
Mimi nilifunga na points za juu.
Uko na ngapi?
na ngapi?
44.
Si hadi mimi niko 44.
Si hadi mimi niko na 40 something.
Ah.
35.
Yani wase, kwani ni kubaya hivyo mpaka ma 40?
Na nimebakisha kipa wa, lakini nimebakisha kipa
Wase wa ma 40 this time ndio wako juu.
It was a bad game.
It was a bad game. But ni juu ya hiyo international zote wamechoka.
very bad.
Mimi niliwaambia nitawashikia hapo kwa Haaland. Hapo penye mna captain Haaland kila msee. Mimi nitaweka tu Diaz.
Hebu sikia take ya huyu.
Nitaweka tu Diaz siku moja hapo bao 2 na assists 2.
Ni Lulu. Wale na jana alikuwa kosa kufunga na akafunga bado. Haaland. Okay, that has been our time. Thanks for tuning in. Subscribe, like, comment.
Follow us.
Yeah, and thanks for Eric for coming.
Yeah.
Nice.
It's been a pleasure.
It's been a pleasure.
I enjoyed myself.
Journalist of the year again.
Journalist of the Year.
Yeah.
Yeah.
Yes, sir.
Congrats.
See you soon.
Yes, sir.
Yes, sir.
Okay.
Yeah.